Yake wa muda wote.
Kama rapa bora wa kike. Yeah, so Nicki Minaj bwana amefunguka kupitia Queen Radio, radio yake, na amesema kwamba sasa hivi anahisi ni muda mrefu sana yupo kwenye muziki, ameinspire watu wengi na anahisi ni muda sahihi wa kutengeneza record label yake mwenyewe.
Ndio Babi.
Kama unavyofahamu, Nicki Minaj mwaka 2009 aliweza kusainiwa kwenye record label ya Cash Money Record ambayo, I mean Young Money Entertainment, ambayo ilikuwa na washikilia wasanii wengi sana ikiwemo wakina Lil Wayne, wakina Drake, wakina Tyga, umeona eh?
Ndio. Yeah.
Wakafanya vizuri, na kitu ambacho nafurahishwa kupitia record label hii ya Young Money Cash Money Record ni kwamba mastaa wengi wametoka kupitia record label hiyo. Si umenielewa vizuri?
Au sio?
Yaani kwa Afrika naweza nikazungumzia labda kama record label ya Mavin.
Marvin.
Yes. Yaani wengi waliopo kwenye record label ni watu maarufu. Ukimzungumzia leo Drake,
Maarufu.
ukimzungumzia Tyga, ukimzungumzia Nicki Minaj mwenyewe, wengi kina Gura, si umeelewa?
Maarufu pia. Maarufu. Yeah.
Watu wengi ambao wametoka kwenye record label hiyo wametoboa kimuziki. Sasa Nicki Minaj amefunguka kusema kwamba anahisi yeye ni wakati sahihi pia kuweza ku create record label yake ambayo ataisimamia sasa yeye kama queen, umeona eh? Na nadhani hii pia inaweza katoa vijana wengi ambao wanaweza wakawa pia na kitu kwenye muziki, sio?
Ehe. Ya, unajua wakati mwingine pia hii ni kitu kizuri sana kwa Babi kufanya kitu kaa hiyo.
Unaelewa? Yeah.
Tunafahamu ukubwa wake kwenye game. Sasa hivi imefika muda umeenda.
Alafu muda unaenda.
Imefika stage sasa hivi Nicki tena ashafanya kila kitu kwenye game.
Yeah.
Yaani hatuhitaji tena tuone kingine. Yaani like sasa hivi ni kwa, unajua kuna ile mtu anasema bana game haikudai tena, yani umefanya vyote.
Kabisa. Na anazidi pia kuonyesha ukubwa wake kwa sababu ni kama siku ngapi sasa hivi zimepita, kama siku 3 hivi, Nicki Minaj aliachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Ready Luby Deslis, ambayo aliachia tu audio, na ukisikiliza unamwona bado Barbie yupo kama Barbie, unaelewa, wa moto kabisa.
Yeah, sure. Yeah. Wa moto kabisa.
Kwa hiyo tutarajie kuona makubwa kupitia Nicki Minaj na hiyo record label yake ambayo amesema ataiandaa soon.
Ndio.
Watu wakae mkao wa kula.
Au sio?
Nipe maneno, lete maneno.
Mimi nadhani cha kutuachie watu bwana watoe maoni yao. Stories zimekuwa ni nyingi sana mwisho wa siku.
La Paula, lakini mbona hujalizungumzia?
Paula anasema no, Paula, kuna watu wanasema kwamba eti no.
Au wewe hujafurahishwa na ndoa ya Paula? Au ulikuwa na dream naye? Alikuwa msichana wa ndoto zako?
No, ni dada yangu.
Dada.
Dada yangu. Hapa alikuwa shemeji yangu, kwa hiyo
Kwa hiyo unasemaje kuhusiana na ndoa?
ngoja no, mimi nataka niipe wiki kwanza.
Ndoa ile ni ndoa ama? Ha?
Mimi nataka niipe wiki.
Afu uone maendeleo.
Tuone. No, kwanza mpaka sasa hivi bado siamini kama ile ni ndoa.
Unahisi ni photoshoot?
I think ni reality show labda. Kitu kaa hicho. Kwa sababu kuna watu wa karibu pia wanadai ni hivyo kwamba ni kipindi ambacho kinatengenezwa.
Walishazungumzia pia. Walisema wanatengeneza reality show yao. Itakuwa kweli.
Ni sure.
Ona akili sana. Ndoa haiwezi kuwa vile. Mimi mbona sijamuona majani pale?
Afu kweli majani hajamuona.
Yaani kweli ndoa ni baba hata kama mna ugomvi ndo mtu asije.
Afu eti anakaa mama tu pale, afu watu wengine hamna.
Ile pale wanatuchapa bwana. Mimi naitwa Lisike.
Hata
Hii hapa ni Bongo Plus TV, nilikuwa na V Galaxy 96.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi tuseme hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, bila kusahau pia kucheki na sisi pale Instagram Bongo Plus TV. Nilikuwa ndugu yangu hapo wa moto kabisa.
Wa moto kabisa. CK, hii AKA imeanza lini kweli?
Unajua Papi wa moto kabisa imetokea wapi?
Papi.
Kila kazi ninayoifanya imekuwa kama vile kuna vijana wapo nyuma wanafurahishwa nayo sana.
Yaani zinakuwa za moto kabisa.
Zinakuwa za, yani kazi na, kila nikiachia kazi nimeachia kama music yani.
Yaani like the waiting is over. Yani watu wanasubiri sana kwa hamu.
Yani watu wanasubiri kwa hamu.
Au sio?
Kwa hiyo mimi nikiwaletea vitu vipi ujue ni vya moto kabisa yani.
Zinakuwa za moto kabisa yani.
Vya moto kabisa.
Bana nilikuwa na Lil CK aka Papi wa moto kabisa.
Yo. Chi.
Au sio? Till next time.
We out.